Toa sauti, umefuck naye lini? Tarehe 11. Wapi? Sema umefuck naye lini? Nataka useme umefuck naye lini?
E bwana, huko kwenye mitandao ya kijamii bado kuna stori nyingi sana kuhusiana na hili sakata la hawa mabinti wawili ambao kwa minajili ya videos ambazo tunazishuhudia ni wametembea na DC Mwijaku, na kwa mazungumzo yao ambayo wamezungumza kwenye hizi video ndio ambayo yanatujengea picha kwamba hiki kinachotokea huenda kikawa cha kweli, na inasikitisha na inaumiza sana.
Toa sauti, umefuck naye lini? Tarehe 11. Wapi? Sema umefuck naye lini? Nataka useme umefuck naye lini? Toa sauti, umefuck na lini? Umefuck na mpenzi wangu lini? Usishike. Tarehe 11 umefanya wapi?
Wanawake hawa wawili wamdhalilisha mwenzao kisa mwanaume ambaye ni Mwijaku, mume wa Aris the Cute.
Umefuck naye wapi?
Wanawake wawili hawa wanapambana kisa Mwijaku kwenye hii video. E bwana, kuna baadhi sasa wa waraka wameandikwa na wadau mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii.
Toa sauti, umefuck naye lini? Tarehe 11.
Sasa huu ni waraka ambao umesambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya tukio hili kutokea. Huyu aliosambaza huu waraka, jina tunamuhifadhi, amesema sifa namba moja mwanamke asiyejiamini ni hii aliyefanya huyu dada na rafiki zake, kilichojaa ndani yao ni chuki, roho mbaya, wivu na roho ya kushindwa. Hii ndio sababu ya kufanyiana vitendo vya kikatili kupitia kiasi hiki. Light leo ningekuwa na mamlaka yoyote ya juu, hakika ningetaka masaa matatu ya kukaa na nyinyi niwafundishe jinsi mwanamke anatakiwa kuwa na ambacho ningekifanya dhidi yenu asingerudia yoyote ushenzi kama huu, na kisha ningewapeleka kwenye alaiki ya watu na binti angewachapa viboko hadharani ili naye apone tatizo la saikolojia ambalo wamemsababishia. Huu ni ushenzi aliuita hivyo, uliopitiliza viwango vya ubinadamu, si haki na ni ushamba pia. Mwanamke anayejiamini hafanyi vitu kama hivi. Nakumbuka tukio kama hili la wadada wenye chuki lilifanyika shuleni kwetu. Kuna kundi la wanafunzi wakiongozwa na wadada wenye sauti shuleni kutaka kumpiga mdada mmoja mrembo, kisa ni hicho cha kumchukulia huyu eti mchumba wake. Tukaitwa bweni zima, kikao mbele ya bweni, wote tupo fulani, tumefanya hivi na hivi. Dada wa watu na urembo wake akainuka hapo. Nina hasira tayari, sababu katika vitu sipendi ni mtu kuonewa, na mimi binafsi sikuwahi kuonewa hata, na nukuu baadhi ya maneno. Anasema kwamba sasa waliitwa bweni zima, kikao mbele ya bweni, wote wapo na yakazungumzwa hayo. Dada wa watu na urembo wake akainuka hapo, nina hasira tayari, sababu katika vitu sipendi ni mtu kuonewa, na mimi binafsi sikuwahi kuonewa hata. Na nukuu baadhi ya maneno, naficha jina lake sababu najua naye sasa na familia yake na pengine ameanza kusahau, ila kwa kuwa aliumia hawezi kusahau hili. Be lala hapo tukuchape. Wameandaa fimbo zao matata, na wote ukiwatizama kwa muonekano wao hawamwingii hata tone. Yule aliyelazwa achapwe kama hao walivyokuwa wanamfanyia dada huyo ambaye wamemkatiri. Dada wa watu wakalala, fimbo zikaanza na kishindo, akachapwa huyo, akaingia mwingine, wakabadilishana madada fulani pale shule, wakamuita na yeye Sakina zamu yake aje amchape. Akawauliza mnafanya nini kosa hilo? Nikamwambia sijapenda na siwezi kushiriki ujinga wao. Kama unajiamini huwezi shiriki vitendo vya kishenzi, ni roho mbaya na kutojiamini tu. Eti unamgombea mwanaume tena mume wa mtu, tena yeye amekaa huko na wala ajali, ananing'iniza ujinga wake mbele ya huko, eti mwanaume yupi naye akagombanishe namna hii? Ni ujinga, maana hata yule wa shule alikuwa mwalimu na ni mume wa mtu. Tubadilike wanawake, tupendane, tusizalilishane, ni ushamba tu na tusiruhusu ukatusumbua. Muwe na Pasaka njema. Waraka ndo kama wa namna hii. Lakini kwa waraka huu na haya ambayo yametokea, unatafsiri vitendo vya aina gani? Je, nani hapa amedhalilika zaidi? Na una maoni gani kuhusu dada aliyofanyiwa vitendo hivi? Achukue hatua gani?